Niguse Tena sehemu ya 44. Wapendwa wafuatiliaji wa simulizi hizi, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia. Ni nani wako yule? Ni mpenzi wangu. Okay, nifuate ofisini. Aliongea na kugeuka kurudi ndani, mimi nikawa namfuata huku najiuliza anaenda kuniambia kitu gani. Endelea. Alifika akakaa kwenye kiti akanionyesha ishara na mimi nikae, na nilipoketi akaniambia, umesema huyu ni mke wako, sasa ulikuwa wapi mpaka akaumwa namna hii bila wewe kumwahisha hospitali? Samahani daktari, sikuwepo, nilikuwa safarini. Ni uzembe wa hali ya juu, yani ungechelewa kidogo sasa hivi tungekuwa tunaongea mengine. Daktari aliongea mengi pia akanihasa namna ya kuishi na Amina kipindi kile ambacho alikuwa anakaribia kujifungua. Yeye alijua ni mke wangu kweli. Baada ya hapo tulikwenda wodini, nikamkuta Amina hali yake sio mbaya sana. Niliongea naye nikampa na pole, ambapo mchana daktari alipopita aliruhusiwa. Nilimpeleka eka mpaka kwake kwa kuwa hali yake bado haikuwa nzuri sana. Niliingia mimi jikoni nikampikia akala. Wakati tunakula nikamwambia atafute mfanyakazi, akaniambia mfanyakazi wa nini bebi, mimi tokea yule aniibia na kutoroka wala sina hamu nao. Sasa unategemea nani atakuwa anakusaidia? Kazi za hapa nitafanya mwenyewe pia, natumaini utakuwa unanisaidia mpenzi wangu. Nani mpenzi wako we kichaa nini usione na kusaidia hivi ukadhani mimi nataka kurudiana na wewe? Amina nilipomwambia maneno hayo aliinamisha kichwa chini, na alipoinua kichwa machozi yalikuwa yanamtoka. Mimi sikujali. Kiukweli sikuwa tayari kabisa kurudiana na Amina kutokana na dharau alionioneshea kipindi cha nyuma, pia na unyama aliyomfanyia Julie. Aliniangalia kwa jicho la huruma akaniambia nimsamehe yeye, pale mjini hana rafiki wa karibu sana ambaye atakubali kumsaidia. Nilimsikiliza nikamwambia mimi nina mambo yangu, wala asinitegemee kuwa nitakaa pale kumsaidia. Niliondoka pale nikamwacha akiwa ananiangalia. Kwa kweli alitia huruma kwa kiasi fulani. Nilipotoka nje nilimpigia Tina nikamwambia kuwa Amina anaumwa hivyo awe anaenda kumsalimia. Akaniambia jioni ya siku hiyo ataenda. Jioni ya siku hiyo majira ya saa 2 nikiwa nimejipumzisha nyumbani, Tina alikuja. Nilimkaribisha pia, nikawa najiuliza amekuja kufanya nini kwangu usiku, na haikuwa kawaida yake kabisa. Nilimkaribisha akaketi, nikamuuliza kulikoni usiku wote ule, akanijibu kwani vibaya mimi kuja kwako usiku? Hapana dada, karibu. Mimi sina kaka wa staili kama yako, kwa nini unakuwa hivi? Lakini kumbe wewe ndio umemjaza boss wako ujauzito alafu unamwacha anateseka. Bosi gani dada, mbona sikuelewi? Jifanya hujui, mimi nilikuunganisha pale ukafanye kazi, umefanya kazi, amekulipa na mimba ukampa. Yeye ndiyo ali nyamazaa. Sasa naomba ukakae kwa Amina. Hapa naongea kama dada yako, hata kama hatujuani, tumekutana tu mjini. Amina ana mimba yako, Jackie tena ana mimba yako, alafu unamtelekeza kaka kwa nini? Lakini unakuwa hivyo kwa nini? Tina aliongea na kuanza kulia. Mimi nikambembeleza na kumuhaidi kuwa kesho yake nitahamia kwa Amina. Kweli kesho yake nilihamia kwa Amina, nikaanza maisha yangu upya pale. Akina Julie walikuwa wanalalamika kila siku kuwa wanakuja kwangu hawanikuti. Jackie ndiyo kabisa alikuwa analia kila siku, ila sikuwa na namna ya kutoroka pale. Muda mwingi Amina alitaka tu kuniona nikiwa karibu yake, na mimi nikawa nafanya anavyotaka kwa heshima tu ya Tina, ila sikuwa nampenda hata kidogo kwa mambo aliyoyafanya. Kila nikikumbuka hasira zilikuwa Zinanipanda najikuta nazidi kumchukia. Juli na Judy hawakukata tamaa ingawa sikuwa najibu meseji wala kupokea simu zao. Siku zilienda na pale ndani pesa ziliniishia kwa sababu nilikuwa sina kazi yoyote, ingawa Amina nilijua pesa anazo, sikutaka kumshirikisha swala la mimi kuishiwa. Niliwaza sana nitafanya nini nipate walau pesa ya kukaa mfukoni kwangu mimi kama mtoto wa kiume. Kuishiwa kabisa sio vizuri, wazo lilinijia. Nikampigia Bruno ambapo nilimwambia anisaidie, nina shida ya pesa kidogo. Alinisikiliza akaniambia kuna mzigo anaupeleka Musoma, hivyo nimpe kampani na tukirudi tutakuwa na pesa na mimi atanipa kiasi fulani cha pesa. Sikukataa kwa kuwa nilikuwa na shida. Tukaenda Musoma na tuliporudi akanipa 300,000. Kwangu ilikuwa pesa nyingi. Kuanzia siku hiyo nikawa namsaidia Bruno kusafirisha madawa ya kulevya. Mimi kazi yangu ikawa mfano, tukiwa tunasafiri tukifika mahali kuna askari, mimi nashuka na mzigo, Bruno anapita na gari anakaguliwa, mimi napita naenda kumsubiri, au ikitokea hajakaguliwa anaenda kunisubiri yeye. Siku moja nilitoka safari, nilifika nyumbani nikiwa nimechoka sana, nikaoga na kuelekea kitandani. Amina aliniomba sana nile chakula alichopika, ila sikufanya hivyo kwa sababu sikuwa na njaa, nilishakula hotelini kabla sijafika nyumbani. Usiku nikiwa nimelala na Amina, huku nikiwa usingizini nilisikia Amina ananiamsha. Baby amka nisaidie, amka baby ag nisaidie. Nakufa. Nini na wewe unanisumbua? Nisamehe mpenzi wangu, nisaidie. Niliamka na nilipomwangalia nilishtuka sana. Itaendelea.